Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa man wala, amma ba'd. Tukiwa tunaendelea na mada yetu ya nyama ya ulimi, na tukiwa tunazungumza nyama ya ulimi, kwa maana ni maneno mazuri kumwambia mkeo au mke kumwambia mumewe, hususan sisi wanaume. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, iyyaka wama yasuul udhna, jiepushe wewe na kile ambacho yasuul udhna, kitakasirisha masikio. Yani masikio yakisikia, masikio yatakuwa yamesikia kitu kibaya. Kwa hiyo jiepushe na vitu vibaya. Kinachotakikana tuwe na vitu vitamu kutoka katika ndimi zetu, kama tulivyomuona yule mshairi na mashairi yake, na ule ndio ulikuwa utaratibu wake. Na ndio maana siku miongoni mwa masiku akasema, mpenzi wangu nakupenda, usije ukanitenda, mdomo wako naupenda, upo kama unakula denda. Maneno haya anayazungumza yakiwa yanatoka katika kinywa chake. Tena kipindi hicho hana pesa, kipindi hicho hajala, lakini mwanamke anapewa maneno matamu mpaka anajiona kama yeye ni tajiri mkubwa. Sasa haya ndiyo yatapelekea kutengeneza ndoa zetu. Ndoa zitatengenezwa kwa kitu kinachoitwa nyama ya ulimi inayotoka kwa baba kwenda kwa mke au inayotoka kwa mke kwenda kwa mume. Mpaka hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakomea, tutaendelea siku nyingine na somo letu la nyama ya ulimi insha Allah. Wabillahi tawfiq.